Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huku kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma LOKOLE pamoja na CECY. Nimetoka kuletea habari ambayo inamhusu LUKAMBA kuonekana kwa sasa amechelewa kabisa kwa Shumimi, kwa sababu Shumimi tayari yupo na mwanaume wake mwingine tena bisho moja, na watu wanakuambia ni DJ sehemu moja hivi, club moja inaitwa Juliana, anakimbiza pale. Kwa hiyo LUKAMBA kama alikuwa anaomba msamaha akitegemea kusamehewa warudiane, basi tunasema ni too late, amechelewa sana. Sasa Juma LOKOLE hajaishia tu hapo, amepita kwenye akaunti ya CECY akutana na video moja ya kwake CECY akiwa anacheza mziki liwalo na liwe, ngoma ya kwake Mbosso. Anakwambia huyu hapa yuko wapi, nampenda. Siva anaenjoy kabisa, na CECY anakwambia sasa hivi hana mpango kabisa kuwa na mwanaume mweusi. Kwa lengo lake sasa hivi ni kuwa na mwanaume ambaye kidogo atakuwa na rangi ya kizungu, atakuwa ni mzungu au Mwarabu, lakini sio mtu mweusi, kwa sababu watu weusi inaonekana hawana pesa na wanapenda kulelewa. Lakini mimi sipendi kulelewa jamani, mimi napenda nikulewe mwanamke, unajua zile. Sasa Juma LOKOLE kachukua video ya kwake huyu CECY akiwa anacheza mziki, anaenjoy kabisa. Inaonekana unajua mwanamke akikuacha yeye anakuwa na furaha zaidi. Ndio maana nasikia kwamba kuachwa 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 ni shughuli pevu, mbaya zaidi kwa yule unayempenda. Yaani utakonda afu yeye anakuwa ananenepa. Kasesi kenyewe kako comfortable kabisa, kwa sababu kenyewe ndo kalifanya maamuzi kwamba mimi mwanaume namwacha. Huenda alikuwa amepanga mimi nitakapofika mwezi wa 11 mwaka 2022 huyu mwanaume naachana naye. Kwa yeye ilikuwa kichwani. Kwa yule anayekuja kuachwa sasa ambaye ni LUKAMBA, yeye anakuwa na maumivu mara mbili, kwa sababu unakuta kapigwa ile attacking field, yani amepigwa kitu, ameshambuliwa mashambulizi ya kushtukiza, yani akajikuta mwamba hajakaa sawa, anapigwa ya uso, anageuka hivi anakutana cha mbavu, anageuka naye nipiga, anapigwa kwenye mguu, kwa akajikuta LUKAMBA anaishia kuumia zaidi. Sasa tuangalie video ambayo CECY akiwa anacheza na Juma LOKOLE akaja akaandika hapo ujumbe kwenda kwa LUKAMBA, na watu wengine wametoa maoni yao hapa mengi sana.
Hey. Chi, chi, chi. Walonaliwe leo namtangaza sita, huyo hapa huyo nampenda, ananipenda, sijarogwa.
LUKAMBA una hali ngumu sana kwa sasa hivi, una hali ngumu ambayo haielezeki kwa maneno bali ni kwa vitendo. Sasa Juma LOKOLE baada ya kupost video haya sema kwamba je, utaweza sema kwamba je, utaweza kuangusha mbuyu? Anasema haya tuone na wewe kama utaweza, utamweza LUKAMBA, maana CECY kashindwa na pesa zake. LUKAMBA je, utamweza? Maana mambo sasa hivi yamekuwa ni moto sana. Anasema CECY ana mwili mzuri sana, Kasesi kana mwili mzuri sana, ila asema tu wanafiki wanataka kusema kwamba ni kabaya. Huyo akamsupport kusema kwamba kabisa kana mwili moja poa mno. Wasi kwamba baby, huyu mwili wake ni mzuri. Sema tu Watanzania wameshakalili kuwa na manyamanyama mengi ndio unakuwa ni mzuri, lakini mwili wa CECY uko poa sana. Wasema da, kuna watu wanafiki sana katika nchi hii. Huyu anasema kwamba kweli kabisa napenda mwili kama wa CECY, maana ni mwili ambao unakuwa flexible, unakuwa easy, yani wewe mwenyewe haukuchoshi. Kuna miili inachosha hata kutembea. Wanasema sana tena wazungu wanapenda miili kama kina CECY, yani atapata mwanaume wa kizungu muda sio mrefu. Inaonekana wazungu wanapenda sana vipotabo, kwa sababu hata Mange Kimambi anakwambia ukiwa na mwili mkubwa kwa kule kwao huwezi kupata mzungu. Alikuwa anamshauri hadi Wema Sepetu kwamba isijitahidi upungue. The way ulivyo sasa hivi upungua zaidi. Ukitaka kupata mwanamume mzungu ni dakika zero, kwa sababu wazungu wanapenda mili hiyo. Wasema kwamba kumlea mwanaume hadi akate roho za akate roho Kumlea mwanaume hadi akate roho ni kazi sana. Yaani CECY nakupa hongera sana hata kwa hiyo miaka ambayo umemlea LUKAMBA. Umejitahidi sana. Mimi siwezi hata kidogo. Wasema yani watu wanaosema CECY ni mbaya mjini Tunalilia bahati, hatulilii uzuri, majaliwa ni ya Mungu tu. Yaani mimi kwa kweli CECY namuona ni mrembo. Wanasema kwamba tatizo hatuwezi shindana na pesa. LUKAMBA hata aongee nini, mimi timu pesa tu. Yaani kifupi nampenda huyu dada. LUKAMBA hata mtukane amzaririshe, lakini mimi bado nampenda, namshabikia huyu dada. Wasema tuache utani, ana figa nzuri sana. Tuacheni utani, ana figa nzuri sana. Licha kuwa watu wengi waga namtukana, leo hii naona wengi wanajitokeza pia wanasema kwamba ana figa nzuri sana. Wanasema ila CECY ni mbaya jamani, usoni kakomaa. Mungu anisamehe. Maana muda sio mrefu naweza kashangaa na mimi nakuwa kama yeye. Wanasema mimi nina komwe, ila dada yetu CECY anatubebea makomwe wengine. Si kwa komwe hilo. Wanasema kiuno chake kinalingana na nyonyo. Kiuno chake kinalingana na nyonyo yangu moja. Wasema hebu ngoje kwanza, hilo komwe lipo tangu zamani au limekuja kwa sasa hivi baada na LUKAMBA? Wanasema kwamba ila tuache utani, binti ana hela huyu, ana pesa, mwacheni tu aenjoy maisha yake mwenyewe. Wenye wivu mtaongea, lakini CECY ana pesa. CECY ana pesa, CECY ana hela. Wanasema kwamba what's so special about this girl? Definitely I don't see anything else. Ila mnamuongelea sana na kumtrendisha, hana chochote. Wanasema kwamba anasema kwamba jamani, huyu ni nani? Unasema Juma LOKOLE, kumbuka wanafamilia siku zote lazima wahifadhiane, hususa ni kwenye majanga mazito kama haya. Familia kama familia ni lazima iwe pamoja. Ni mwili mzuri mpaka nimeutamani. Kana mwili mzuri mpaka nimekatamani. Unasema kwamba mwili uko poa sana, nimejifunza mengi kutoka kwa CECY. Acha na mimi nitafute hera ili kesho na kesho kutwa nipate mtu wa kumlea, akizingua nampiga chini kwa sababu pesa ni zangu. Unasema kwamba sikuwahi kuamini Bitcoin. Okay. Unasema kwamba asingekuwa na hela huyu angekuwa bado ni bikra, maana si kwa sura hiyo. Unasema Betina anajiamini kama reli ya Tanzania na Zambia. Wanasema kabla ya LUKAMBA huyu alianza kupata hela tena kupita naye tena mara tatu. Okay, anasema kwamba nasoma comment tu jamani, na mwali wa kweli huyu hapa sio kama tunda, ila yuko vizuri sana na kamwili kake kako poa mno. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, weka comment hapo chini tutanao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Mimi naitwa Kerry na kazi yangu mimi ni kusogezea taarifa zote ambazo zinakuwa zina trend za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini nakuomba usisahau kulike na comment kwa updates nyingi zaidi. Chao.